Wakati msanii Harmonize hivi karibuni alisikika akiiomba serikali ya Tanzania kuwasaidia wasanii kwa kuanzisha tuzo mbalimbali ili kuendelea kuboresha sanaa nchini Tanzania. Mapema jana ilikuwa tamati katika ugawaji wa tuzo za Africa Entertainment Award USA 2020 zilishirikisha wasanii tofauti tofauti kutoka barani Afrika. Takriban tuzo 24 zilitolewa. Waliofanikiwa kunyakua tuzo hizo kutoka East Africa ni msanii Diamond Platnumz kutokea Tanzania ambaye ameshinda tuzo ya Best Male Artist, NANDY kutokea Tanzania tuzo ya Best Female Artist, RAYVAN kutokea Tanzania ameshinda tuzo ya Best Male Artist East, South and North Africa, Eddy Kenzo kutokea nchini Uganda ameshinda tuzo ya Entertainer of the Year, Eric Omondi kutokea Kenya ameshinda tuzo ya Best African Comedian, DJ Sinyorita kutokea Tanzania ameshinda tuzo ya Best DJ, Sauti Sol kutokea Kenya wameshinda tuzo ya Hottest Group, 5K kutokea Uganda wameshinda tuzo ya Best Dancer Group na Douglas Lwanga kutokea nchini Uganda ameshinda tuzo ya Best Host TV and Radio. Lakini pia tumeona kutokea West Africa wameshinda wasanii wengi, tumemwona Burna Boy, Yemi Alade, Stonebwoy, lakini South Africa Master KG aliyetamba na wimbo wake Jerusalema.